Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo na kusogezea habari ambayo of course si geni sana, ila imechukua sura mpya, maana moto umewaka vikali sana, huku rungu la sheria likiwa nyemelea. Amber Lulu, Gigy Money pamoja na Baraka the Prince. Tunajua hivi karibuni kumekuwa na kurushiana maneno. Sasa taarifa ya ajabu zaidi ni kwamba maneno ilikuwa ni ishu kati ya Alikiba pamoja na Shilole. Ugomvi umekuwa mkubwa, umehamia kwa wengine kabisa. Alikiba na Shilole wakasababisha mabinti watatu kuungana na kumshambulia Alikiba. Hapa nazungumzia mabinti kama vile kuna binti kama ambaye anaitwa Diva the Boss, kuna mwanadada Gigy Money, lakini pia kuna mwanadada anayeitwa Amber Lulu. Sasa Gigy Money yeye alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenda live kumzungumzia Alikiba kwamba ana kiburi, anadharau maqueen, hivyo akamunga mkono moja kwa moja Shilole akitema mambo mengi sana. Sasa katika kuzungumza akamgusia Baraka do. Baraka akaja na gazeti moja kubwa sana akimsema vibaya sana Gigy Money kwamba ametumiwa na anatumiwa na watu. Sasa cha ajabu aliyekuja kujibu si Gigy Money peke yake, Amber Lulu naye akapanda na kuongea kabisa kwamba Baraka the Prince inabidi utulie na utulie kama nini. Matusi akamwagwa hapo, akasema tunakufahamu vizuri kabisa, mimi siwezi kuona mwanamke mwenzangu anadhalilika nikanyamaza. Ebu Baraka tulia kabla tujakuwashia moto. Kwa moto aliouwasha Alikiba ukasambaa mpaka kwa watu wengine kibao kabisa. Sasa of course post ya Baraka the Prince haikuwa nzuri sana, maana aliandika maneno mengi sana huku akisema hahitaji timu zao za kishamba, lakini pia asihusishwe na mambo ya kijinga kijinga, lugha ngumu kazitumia. Anasema kumekuwa na kampeni nyingi sana za hizo timu wakitaka kumdondosha. Sasa Gigy Money yeye ana nini mpaka mzungumzie? Lakini akaenda mbali zaidi na kuposti picha za utupu za Gigy Money, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana. Ugomvi wameununua umekuwa na saiko kubwa sana kutoka Kiba na Shilole, ukaja Gigy, Diva the Boss na Kiba tena, wote wanamshambulia Alikiba. Sasa ikaja tena Baraka the Prince kumshambulia Gigy, na badala ya Gigy amekuja kujibu Amber Lulu na kumshambulia vikali sana Baraka the Prince. Ndipo tunapokuja kujifunza kwamba sometimes ni vema sana kunyamaza, watoto wa kike si wa kubishana nao. Sasa Baraka the Prince amedhalilishwa vibaya sana, kitu ambacho kinapelekea mpaka hawa mkono wa sheria kuwahusu kutokana na maneno ambayo wamekuwa wakiyatumia, matusi ambayo wamekuwa wakiyaposti katika kurasa zao. Sasa si hapo tu, Gigy Money mara baada ya Baraka the Prince kuandika gazeti zito kama hilo, akasema mimi huwa si type Baraka na siwezi kuandika. Sasa naingia live na nakuchana, kaa kwa kutulia nikudondoshee bonge la mchano wako. Sasa mara baada ya Gigy kukubali kwamba ametukanwa na Baraka na of course mambo mengi sana kayazungumza. Hebu msikilize kwanza kabisa hapa alafu ujue ni kitu gani ambacho Gigy Money alikuja kumjibu Baraka the Prince.
Tukipaka tu makeup masikio kwa ajili yenu, so muimbe, muimbe, acheni kuchamba maslahi kwenu kama sisi tusokuwa na mbele wala nyuma, mnachosha muda wenu. Hatujui kuimba kama nyinyi, kwa imbeni. Imbeni, muende Afrima, muende Coca-Cola, muende mbele. Sisi wengine tuna survive hata tukipaka tu makeup hivi, tushachagua maisha yetu, tunauza viboxi tu, tukipewa sidilia tunauza, tukiomba plasta tunauza. Yaani kikubwa mkono uende kwa tonge baby. So bro, you got music on you. Work on it. Work on it. Okay? Have a good night everybody. Work on your music. Hey, yani, si ufanye mambo yako. Nani anakushika? Nani? Nani? Kuna mtu amekubana kwa uwimbi tena? Nani akufanyia kampeni huyo? Itakuwa ndo anakupa hela za video.
Wewe, mimi sijatoa nyimbo na mwaka, wewe na wako umetoa albamu. Sasa mimi nakufanyia kampeni gani? Unajua hata unionee huruma. Nisijifanyia kampeni mwenyewe nikatrend nikatoa nyimbo hata nikapiga mapela mapela baby kasanga ugali nikiparanga chikuku sia hapa sia sina nikakufanyia wewe ubaya na ubaya gani mimi maisha yangu yenyewe huku manati na jiwe nipige kwenye kisogo ni vimbe, sina mbele sina nyuma, I'm just there. Unaniposti mimi unachosha tu MB zako. Mimi napostiwa kila siku everywhere, YouTube hadi Tango, you know Tinder, unajua Tinder? Tinder ni mtandao wa wazungu tupu bana, mzee wananiposti. Unapojua kwa njia, ukienda kwa hiyo madukani picha zangu zipo, wanatumia kuuza nguo wananiposti. So who are you? Me I'm not mad oh, I beg. Unamjua Bobrisky, ukimvyuka ni post pale anaishi basi. So who are you? Me I just feel big oh, like ah. Kwanza hivi ningepostiwa kwenye page yako kwa kipi? Unajua nimefly. Wow, like it's an honor to be posted from a star like you and can't trend anymore like you. Oh my God, you know, eh? It's a pleasure. Thank you so much for posting me today because I increased something, some attention, not followers, you don't have followers. I want followers. Nimekuzidi sana. Sauti tu, mziki hapana. Kuimba unajua. Trending, yeah, I got them. Thank you, sir. Mengine, ongea na Mungu wako. Wa, nije. Bye guys. I have other things to do. People need me.
Kwa mimi nataka niseme Alikiba.
Hiyo ni kauli ya Gigy Money, of course kamshushia Baraka kabisa kwamba yeye kumposti haimsumbui kwa sababu anakuwa posted everywhere. Kataja baadhi ya watu ambao wanamposti na baadhi ya mitandao mikubwa mikubwa ambayo amekuwa posted yeye Gigy Money. Kazungumzia dhahiri kwamba yeye sawa kuimba hawezi, na ni kweli Baraka the Prince anajua kuimba, ila haimsumbui kwa sababu hajawa posted na watu kama yeye kwa muda mrefu. Hata hivyo anashukuru kwa sababu ameshampost. Kwa anasema asante Baraka kwa kuwa umeniposti. Na of course mimi kama nikupostiwa, nimepostiwa sana na katika mitandao ambayo kuna wazungu peke yake. Kwa wewe ni nani ambaye umeniposti? Anasema lakini pia nashukuru kupostiwa na msanii mkubwa kama wewe ambaye saizi hautrendi tena, kwa unajua kabisa ni bonge la kijembe ambacho tena Baraka anakichezea. Twende mbele turudi nyuma. Sometimes bwana, hawa wanawake sio watu wa kubishana nao kabisa, hususan mtu kama Gigy. Sasa unaenda kubishana naye unakutana na issue kama hizo hapo. Nini la kumwambia Baraka? Maana tayari akishaaibika. Twende mbele turudi nyuma. Huku Amber Lulu, na tunajua kabisa bato la hawa watoto wawili wa kike hatuwawezi kirahisi. So guys, tunatakiwa tujipange sana watoto wa kiume, lakini pia sidhani kama ni jambo sahihi sana kubishana na wanawake. By the way, saizi Watanzania wameamka, so watu wa kupenda penda drama, watu wanapenda fact. Na cha ajabu sasa, mara baada ya kauli ya Gigy ya kwamba asante umenipost unaniongezea fame, akaenda akafuta zile posti zote. Sasa hawa ni hatari zaidi, maana sheria inaweza kuchukua mkondo wake kutokana na matusi ambayo Baraka aliyaandika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unahisi ni sahihi kwa hizi vita zinazoendelea kwa wasanii wetu badala ya muziki ambao tunatarajia kusikia toka kwao? Dondosha comment yako hapo na mimi nitapita moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.